Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mambo manne katika maisha yako wewe kama mwanadamu na kama Muislamu hasa usiyawache. Jambo la kwanza, usiache kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaharamishiwa kuzidishiwa katika mambo yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uzidishiwe. Asema mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim, wala in shakartum la azidannakum. Yani utakapomshukuru tu Mwenyezi Mungu katika ile neema aliyokupatia, Mwenyezi Mungu hukuzidishia. Kwa hiyo usikose kumshukuru Mwenyezi Mungu. Utakapokosa kumshukuru Mwenyezi Mungu utaharamishiwa wewe kuzidishiwa katika kile kitu chako. Pia usikose kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaharamishiwa yeye Mwenyezi Mungu kukutaja. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim asema, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi na mimi nitawataja. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo mwanadamu apaswa katika maisha yake asilikose. Na jambo lingine, usikose kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakosa kuokolewa katika lile jambo ambalo uliko. Usikose kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakosa kutatuliwa matatizo ambayo uko ndani yake. Usikose kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ukakosa istijaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe katika Al-Qur'anul Karim asema, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Na la mwisho la nne, usikose kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar ukakosa kuokolewa. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwaadhibu wao ili hali wao wanamtaka istighfar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu tupate kuzidishiwa. Tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate na sisi kutajwa naye Mwenyezi Mungu. Tupateni kumuomba Mwenyezi Mungu tupate istijaba, Mwenyezi Mungu atujibu yale tunayoyataka. Tupateni kumtaka Mwenyezi Mungu istighfar, tuepushe kutokamana na majanga, tuepushe kutokamana na maangamifu, tusiadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo wazo letu la siku ya leo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.